Point time nyingine tena tunakutana and mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo, nipo hapa kwa ajili ya kukuendelea kuku update. Kama nakumbuka vizuri, kuna ngoma ambayo Piere, moja kati ya comedians ambao wanafanya poa sasa hivi kwenye mitandao ya Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, akitrend sana, ali show up na akapewa copyright nusu ya ngoma hiyo hapo, yani akapewa half percent ya hiyo ngoma, so kila ambacho kinapatikana kwenye hiyo ngoma akapewa. Lakini pia kama unakumbuka vizuri na kama ni mfuatiliaji wa SamMisago, nilishawahi kusanua kuhusiana na Piere kupata shavu la kuonekana au la kutokea kwenye ngoma ya Rayvanny. This time sauti yake kusikika, kwa hiyo ikawa ni Rayvanny featuring Piere. Well, Piere anazidi kupata deals tofauti tofauti, na hii hapa ni deal nyingine ya Piere ambapo ameshirikishwa kwenye ngoma mpya ya Beka Fleva, ngoma ambayo inafahamika kama Lamba Lolo. So Piere mndani sauti yake imesikika tena, na ingawa hatufahamu this time amepewa percent ngapi, deal ilikuwaje, lakini tutamtafuta Piere kwa ajili ya kupiga story mbili tatu, lakini pia tutamtafuta Beka if possible. Lakini Piere umndani amesikika, pengine wasanii wana enjoy sana kutokana na kauli ama baadhi ya maneno ambayo Piere anayatumia kama Lamba Lolo, kwa sababu ngoma ya Beka inafahamika kama Lamba Lolo, na Lamba Lolo ni moja kati ya neno ambalo limeletwa kwenye ukubwa huo na Piere mwenyewe. So shout out kwa Piere, shout out kwa kila mtu ambaye anaona nafasi kwa Piere na kumpa pia. Tunaendelea kuzidrop moja baada ya nyingine update zote kutoka town, na unachotakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ili endelea kuzipata na kuwa karibu na sisi kwa Instagram na Facebook @SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV. Mimi ni Danzo and I'm out.